Tano na Chama akitokea sabu akiweka kamba mbili. Hii imewafurahisha kiasi gani wananchi?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika tukio letu ambalo tulipanga kulifanya mchana wa leo saa 7. Mwenyezi Mungu amejalia tukio limeenda vizuri. Tukizungumzia mchezo wa jana, Mwenyezi Mungu naye akatujalia tulipata ushindi ambao ni mkubwa kwetu katika viwanja vya ugenini. Katika viwanja vya ugenini, unajua viwanja vya ugenini kupata goli 5, tumejipambanua Yanga tuna wina gani ya ukubwa. Ukenda mikoani ushindi wenyewe unakuwa mgumu, unakuwa goli 1 bila, 2 bila, lakini Yanga tumeonyesha ukubwa gani ambao tulikuwa nao, tumepata goli 5 kama tukiwa KMC Complex. Na maana imeonyesha wachezaji wetu sasa hivi wako tayari kupambania ubingwa kwa kila kiwanja ambacho tutachokwenda. Na ukiangalia mchezo wa jana, kila mchezaji alikuwa na hamu ya kuonyesha kabisa kwamba hii mechi lazima tushinde. Unajua sisi Yanga sasa hivi hatuna nafasi nyingine ya kupoteza mchezo. Lazima tushinde mpaka tunahakikisha tunakutana na Makolo ili tujue sisi na wao tunaenda kumalizana vipi katika msimu huu.
Kikosi cha Yanga kimeonekana kikiimarika na kuwa bora zaidi kutofautisha na mwanzo. Siri kubwa ya mabadiliko haya ni hii, ushindi wa 5-5 unaleta confidence zaidi.
Unajua Mola, nikwambie kitu kimoja, katika mpira kuna vitu vinatokea. Si kweli timu yetu kuna wakati kidogo kama mechi 5 6 hivi ilishuka, ilikuwa down. Lakini mwisho wa siku viongozi walikuja kugundua kwamba tuna shida katika maeneo ambayo waliona nafaa, wakaona ni bora kubadilisha mwalimu wa kwanza, akaja mwalimu wa pili, mwalimu wa pili bahati nzuri akapata ofa nyingine akaondoka, viongozi wakachukua akata kocha mwingine. Tunashukuru Mungu wachezaji wetu bado wanakuwa waelewa kupokea mafunzo ya makocha ambao wanaokuja. Mwisho wa siku timu imekaa kwenye ubora wake, kila anakuja Mbeya anakula chuma 3, chuma 4. Tunataka tufanye mpango tarehe 8 tuje tukuonyesha kwamba sisi tulikuwa tunafanya vile kwa sababu unajua unapoona timu imeshuka lazima viongozi mtafute namna ya kuangalia timu yenu irudi vipi kwenye ubora. Mimi nashukuru Mungu viongozi wetu wanauelewa huo, na sisi kama mashabiki tukawaachia viongozi wetu wafanye kile ambacho wanachokiona. Hakuna shabiki ambaye aliongea, hakuna shabiki ambaye aliropoka. Tulikuwa tuna imani kwamba sisi Yanga tuna uongozi. Huwezi kuwa na timu bora bila kuwa na uongozi bora. Viongozi wetu wa Yanga walitulia, wakaja kuona makosa ya Yanga yako wapi, akaona viongozi wanafanya kila kitu. Tunakosea wapi? Wakaja kugundua kosa liko hapa, wakaiboresha timu yetu, imerudi kwenye ubora. Wana Yanga sasa tutulie, tupambanie timu yetu, tuhakikishe ubingwa wetu tunauchukua, furaha mwakani iendelee.
Mashabiki wa Yanga, furaha inaendelea. Kituo kinachofuata mnaenda kule Mwanza.
Najua Mwanza tunakwenda kucheza mechi ngumu. Pamba ni timu mzuri, mwekeze na wachezaji wazuri ambao wanajua kuamua mechi, lakini nina imani kama tumeshinda jana goli 5, inaonyesha kabisa timu yetu baada ya pale, manake najua kabisa ina mwendelezo wa kwenda Mwanza. Na ili tukacheze na mtani tukiwa tuko kwenye ubora, lazima tuhakikishe mechi ya Mwanza tunashinda, kwa sababu tukipata matokeo yote ambayo yatakuwa sio mazuri yatatoka kwenye focus yetu tarehe 8. Kwa hiyo nina imani wachezaji wetu wanalijua hilo, viongozi wanalijua hilo, tutakwenda kupambana 100% kuhakikisha Pamba tunachukua alama 3. Hata kama tusiwafunge 5, lakini tunachozidi tuhakikishe kwamba alama 3 zinabaki Yanga Afrika, kuongeza pointi zetu ili tunapoenda kucheza na Makolo tujue kabisa kwamba tuna mchezo ambao tuna mizigo ya pointi zetu ziko bigindoni, bila kupoteza mchezo mwingine ambao wao watajua labda sisi tutakuja kupotea. Lakini tuna mkakati sasa hivi tumeche zilizobaki zote, hata moja hatutapoteza mchezo hata mmoja, ili tutetee ubingwa wetu pasipokuwa na kuwa na makandokando. Tumeshinda kwa goli 5 jana. Umeona mchezaji mwenyewe anachukua mpira anaweka katikati bila malalamiko. Huoni mtu anakwenda kupigana, huoni mtu anakwenda kurusha ngumi. Sababu anajua tumefanya makosa, tumefungwa. Hata mwalimu wao kaujiwa, anasema tumefanya makosa wenyewe, tumewachia Yanga nafasi, wamezipata wamezitumia. Kwa mpira atakiwa uwe vile. Sio la kuta mpira leo timu inafungwa, unaambiwa kuna mchezaji mpaka nyekundu sio halali, afu unaambiwa kadi imefutwa, wakati huo mchezaji kashatolewa, timu ishafungwa, pointi zinabaki wale watu ambao wanani. Kwa sisi Yanga tutaki kupitia kwenye scenario hizi. Sisi tunachukua pointi zetu ambazo kila mmoja anaona kwamba Yanga imecheza mpira na imepata ushindi wa kihalali.
So walikuwa wanalalamika Chama, Chama, Chama hana furaha ndani ya Yanga, lakini jana amefanya kitu cha maana kabisa kwa wanayanga.
Mimi na imani hayo maneno nilikuwa nakwambia kila siku. Nani tu kuongea kwamba Chama hana furaha ni Chama mwenyewe. Kama ana furaha yeye ndo anajua, lakini
Lakini tumeshuhudia amefuta picha zake za utambulisho ndani ya Yanga akione hii peji yake ya Instagram.
sasa hiyo labda kuna kitu ambacho yeye mwenyewe anakiona, lakini kufuta picha kwenye mtu kwenye akaunti yake sio kosa, kwa sababu kile akaunti ya Chama sio ya Yanga. Mimi nadhani mngalisema amevunja mkataba, lakini kufuta picha kama kwenye akaunti yangu ile nikakaa nikaona hii haifai, nikaitoa, nikatafuta nyingine nikaweka. Lakini mwisho wa siku lazima akubali kwamba Chama ni mchezaji wa Yanga wakati ambao ulikuwa nao. Kama kutakuwa na mabadiliko baadaye, lakini kwa wakati huu msimu huu lazima tumalize naye msimu. Kama kutakuwa na mwingine basi hayo na haki ya kuyafanya, kwa sababu bado ameolewa. Kwa sababu ukiwa kwenye mkataba maana yake ni mtu ambaye upo chini ya watu. Kwa hiyo ataendelea kucheza Yanga na endapo na uzuri wake mchezaji mkubwa ameingia akafunga, maana ameonyesha kwamba yeye yupo kazini. Sio kwamba mchezaji ambaye anasema mimi bana sichezi mpira, sifanye, yeye anacheza mpira. Masuala ndani ya utawala mimi binafsi yangu siwezi kuyajua, anajua yeye na viongozi ambao ndio walomsajili, na sijajua baada ya hapo kiliendelea nini ndani ya mkataba wao.
Mtani wenu leo anacheza na Azam.
Au asali na chooni, au asali na mende. Unajua Azam nao wafike sehemu waonyeshe kwamba wanakeleka na kauli za watu wa Simba.
Lakini ukiangalia yale maneno ambayo ameongea yule msemaji wao, kama angaliongea msemaji wa Yanga yale hapo, angalisikia kila mchambuzi hapa anamzungumzia Ally Kamwe, hana nidhamu, hana nini. Lakini leo kaongea Ahmed Ally kuambia Azamu kuwafananisha na mendo ya chooni Na inzi wa chooni.
Na inzi.
Hata mwandishi mmoja wa habari aliochambua lile kauli, lakini ile kauli angalizungumzia Ally Kamwe kwamba amwaita Azamu inzi wa chooni, yaani aseme Yanga asali, wale Azamu mainzi wa chooni, ungalisikia hapo. Lakini mwisho wa siku tunajua kwamba waandishi wengi nchi hii wanatumika ili Ally Kamwe aonekane mwandishi wa ovyo,